Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Iko ina thamani yake.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, turejeshe tena shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuweza kukutana kwa mara nyingine katika darsa yetu ya kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz, ikiwa tunaendelea na mlango unaozungumzia masala ya swala. Baada ya kuzungumzia taarifu ya swala na kuzungumzia baadaye nyakati za swala ambazo ni nyakati za swala tano, na baadaye tukazungumzia masala ya shurut ambazo kwamba ni shurutul wujub, sharti za kumfanya mtu awajibike kuswali. Leo tukiendeleza mlango mwingine, tutaingia katika mlango unaozungumza swala za sunna baada ya kujua swala za fardhi. Kawaida ama kikhulasa, kiufupi, swala ni sampuli mbili, ni swala za fardhi na sampuli ya pili ni swala za sunna. Baada ya kumaliza swala za fardhi, tukiingia katika swala za sunna, vile vile utakuta wanazuoni wametufafanulia swala za sunna katika sampuli tatu. Kuna swala za sunna ambazo kwamba ni swala za sunna za wakati, namba ya pili ni swala za sunna za sababu, namba ya tatu ni swala za sunna almutlaqa. Hizo ni sampuli tatu za swala za sunna: salawat masnuna dhat waqt, wa salawat masnuna dhat sabab, wa salawat masnuna ay an-nawafil. Kwa hiyo hizo ni swala za sunna sampuli tatu. Ukiingia katika swala za sunna za wakati ni sampuli nyingi ambazo kwamba ni ndani yake kuna rawatib, na vile vile kuna kwa sampuli nyingine unaweza ukasema swala za alqabliya na swala za albaadia. Ukiingia katika swala za sunna zenye sababu, utagawanyiwa swala za sunna zenye sababu kwa sampuli tatu. Kuna zile ambazo kwamba sababu yake hutangulia kisha ndio ikaja swala, na kuna zile swala za sunna ambazo kwamba waswali ambapo na sababu yake iko pamoja na wakati unaoswali, na kuna swala za sunna ambazo kwamba kwanza waswali halafu sababu ndio inakuja. Wenyewe kwa ibara zao wanatuambia kwamba salat sunna sababuha mutaqaddim, wa sunna sababuha muqarin, wa sunna sababuha mutaakhir. Kwa sampuli zote na zote zina athari zake inshallah kama tutakavyojua hapo mbeleni. Kisha swala ya tatu ni swala ambayo kwamba ni an-naflul mutlaq. An-naflul mutlaq ni swala ya sunna ambayo haina wakati, huswali kwamba kuna wakati fulani umefika, wala haina sababu, yani huswali kwa kuwa kuna sababu fulani ndio inakufanya wewe uswali. Kwa hiyo hiyo ni swala ya sunna ambao Muislamu wakati wowote anaweza kuamua na akasimama na akaswali lillahi ta'ala. Nimeonelea tu ni swali raka mbili za sunna mutlaqa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ni sawa na yafaa, bali atakaniwa Muislamu azidishe swala za sunna ambazo kwamba ni an-nawafil. Kabla hajaendelea katika kufafanua ndani zaidi, tuende polepole tuangalie pale mwenye kitabu alipoanzia, ili tusizungumze mazungumzo kabla ya wakati wake kufika inshallah, na tutakapofikia katika wakati wake Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze kuyafafanua kama inavyohitajika inshallah. Anasema wasalawatul masnunatu khamsun. Mwenye kitabu cha Abi Shajaa anasema kwamba swala za sunna ni tano, la hasran, hizi ni mimbabil mithal, ametaja kama mfano, lakini sio kwamba ni hizo peke yake.
Kwa sababu kitabu chenyewe pamoja na kwamba ni kitabu kikubwa, lakini ni kitabu cha wanafunzi wa mwanzo mwanzo, sio kitabu katika almutawalat ama vitabu vikubwa vya maraji. Al-Idani, swala ya kwanza ni swala ya Idi mbili, na maksudio ya Idi mbili ni Idul Fitri wa Idul Adha. Kwa hiyo atufahamisha kwamba swala ya Idul Fitri na swala ya Idul Adha, hizi salatul Eid ni katika swala ambazo kwamba ni as-salawatul masnuna, katika swala za sunna, si fardhi. Usimwambie mtu mbona hukuswali swala ya Eid ama wewe si Muislamu. La, si lazima Muislamu aswali swala ya Eid. Na kwa upande wa pili tusije tukasema hivyo ukasema kumbe swala ya Eid si faradhi, basi mimi hujisumbua bure nikaacha kazi nikatoka katika shughuli zangu nikaenda msikitini mpambane na jamu, nipige mguu kutoka sehemu mbali mpaka sehemu mbali kwa ajili ya swala ya Eid, kumbe nilikuwa sijui leo imamu amesema swala ya Eid si fardhi. Naam, swala ya Eid sio fardhi, lakini sio kwamba uache, bali swala ya Eid ni katika swala ambazo kwamba ni muhimu Muislamu azikimbilie, swala za muhimu Muislamu azifuatilie, swala za muhimu Muislamu afanye kila namna isimpotee kabisa. Bali swala ya Eid ni katika swala ambazo kwamba ni sunna kulipa. Kuna swala zingine kwa upande mwingine, vigawanyo vingine vya swala za sunna, kuna swala za sunna ambazo kwamba yafaa kulipa ikikutoka, na kuna swala za sunna ambazo kwamba hazilipwi wakati zinapokupita. Kwa hiyo umuhimu wa salatul Eid ni kwamba ni katika zile swala ambazo leo itakupita basi wafaa kulipa, laisa wujuban walaisa fardan, si fardhi wala si wajib, lakini yafaa kulipa, yatakaniwa ulipe, kwa sababu salatul Eid ni katika swala ambazo kwamba ni sunna muhimu na ni sunna kubwa katika sunna za Uislamu. Kwa hiyo katika swala za sunna ni salat Eid al-Fitri na salatu Eid al-Adha, swala ya Eid al-Fitri na swala ya Eid al-Adha. Wal-kusufan, vile vile katika swala za sunna kuna swala za kusufi mbili. Maana ya kusufi mbili hiya kalimatun tajma'u al-kusuf wal-khusuf. Maana ya al-kusufaini ni kilima ambacho kwamba huchanganya al-kusufu wal-khusuf, lakini min bab at-taghlib, kuchanganywa zote mbili kwa jina moja. Al-kusufu lishams wal-khusufu lilqamar. Maana ya kusuf ni swala ya kupatwa jua, wal-khusuf kwa kha ni swala ya kupatwa mwezi. Kwa hiyo wanazuoni katika kuabir, alfuqaha, wanazuoni wa fiqh katika kufanya taabir ili wafupishe kama walivyofupisha katika swala mbili zaidi, wakasema al-idan, hapa vile vile wamesema al-kusufan badala ya kusema al-kusufu wal-khusufu, Eidul Fitri, Eidul Adha, maneno marefu. Wanazuoni wana ilmu ya vile vile ya kuzungumza, wanapozungumza kitu kidogo kwa kukusudia maana nyingi. Kwa hiyo al-idani ni Eidul Fitri wa Eidul Adha, wal-kusufani ni kusufu shamsi wa khusufu al-qamar, kupatwa jua na kupatwa mwezi. Kama ambavyo ni sunna inapokuja siku ya Eid ni sunna Muislamu kuswali raka mbili za salatul Eid, vile vile jua linapopatwa ni sunna Muislamu kuswali raka mbili ambazo kwamba zina sampuli yake ama zina sampuli zaidi ya moja. Kwa hiyo miongoni mwa swala za sunna ni swala ya kupatwa jua na swala ya kupatwa mwezi. Inshallah namna zake tutazieleza wakati inshallah Mwenyezi Mungu atakapotujalia huko mbele katika kufafanua zaidi. Lakini kwa sasa yatakana tufahamu kwamba katika swala za sunna ni swala ya kushikwa mwezi na swala ya kushikwa jua. Vile vile al-istisqa, miongoni mwa swala za sunna kuna swala inayoitwa salatul istisqa. Wengi katika sisi tushaswali na tushaona namna ya salatul istisqa inavyoswaliwa. Pengine juzi juzi hapa kulikuwa kumepotea mvua na maji hakuna, watu wakaswali. Hata hapa Kirinyaga kuliswaliwa salatul istisqa. Maana ya al-istisqa ni talabu saqi, kuomba mvua. Maana ya al-istisqa ni kuomba mvua, kuomba kunyweshewa, kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete mvua. Kwa hiyo salatul istisqa ni katika swala ambazo kwamba ni swala za sunna. Kwa hivyo Abi Shujaa ametutajia swala tano peke yake ambazo kwamba ni swala za sunna, lakini bado ziko swala nyingi ambazo kwamba ni za sunna kama ambavyo tutataja Huko mbele. Kwa hiyo ya kwanza ambayo tumetajiwa ni salatu Eid al-Fitri, ya pili ni salatu Eid al-Adha, ya tatu ni swala ya kushikwa jua, ya nne ni swala ya kushikwa mwezi, ya tano ni swala ya kuomba mvua. Hizi zote ni swala ambazo kwamba ni muhimu Muislamu azifanye wakati inapokuwa imefikia sababu yake au wakati inapokuwa imefikia wakati wake. Ala sabil mithal, tumezungumza hapa kwamba swala za sunna zagawanyika katika swala za sunna za wakati, swala za sunna za sababu. Hapa zimetajwa kismu zote mbili. Salatul Idaini ni swala za wakati, manake swala ya Idi ina wakati, huwezi ukaswali kabla ya wakati wake. Mfano leo tusimame tuseme njoni tuswalini salatul Eid, hakuna salatul Eid leo, labda kulipa qada, lakini useme tu leo tumetamani kuswali salatul Eid, njoni tuswalini salatul Eid, hakuna, kwa sababu la tasihu salatu illa bidukhuli waqtiha, swala haisihi isipokuwa kwa kuingia wakati wake. Kwa hiyo salatul Eid ni katika swala ambazo kwamba zina wakati. Kisha ukiangalia al-kusufan, swala ya kupatwa mwezi na swala ya kupatwa jua, hizi ni katika swala ambazo kwamba si za wakati, bali ni za sababu, ni swala za sababu. Maana yake ni nini? Ni kwamba huwezi ukaswali ukasema naswali salatul kusuf. Ukiulizwa sababu ya kuswali salatul kusuf ni nini? Nimetaka tu leo kuswali salatul kusuf. La, haiwezekani, kwa sababu katika sharti za salatul kusuf ni lazima iwe na sababu, na sababu yake ni kupatwa jua ama kupatwa mwezi katika al-khusuf. Kwa hiyo unaposimama kuswali swala ya kupatwa mwezi ni kwamba sababu yake jua limeshikwa. Unaposimama usiku kuswali salatul khusuf ya kupatwa mwezi ni kwamba mwezi umeshikwa, wa hakadha. Kwa hiyo salatul idaini ni nawafil dhatu waqt na salatul kusufaini ni nawafil dhatu sabab. Ama alistisqa vile vile nayo ni nafil dhatu sabab. Kisha katika hizi ambazo kwamba zinaitwa dhatu sabab tumetaja kwamba sababu ni sampuli tatu. Kuna sababu ambayo hutangulia, na kuna sababu ambayo kwamba huwa iko pamoja na kuswali, na kuna sababu ambayo kwamba huchelewa, ukaswali kwanza baadaye sababu ndio ikaja. Kwa hiyo al-istisqa nayo ni katika zile zile sababu ambazo kwamba ni mutaakhir, au al-istisqa ni sababu muqarin, manake waswali huku waomba mvua. Sababu ya kuswali nini? Ni kwamba naomba mvua. Kwa hiyo waomba mvua, ushatangulia kuomba mvua, ama waswali kisha uombe mvua, ama waomba mvua ndani ya swala, waomba mvua ndani ya swala. Kwa hiyo swala ya al-istisqa ni sabab muqarin, manake waswali ndani ya swala huwa imefuatana sababu yake pamoja na swala yenyewe. Kwa hiyo hizo ni swala tano ambazo kwamba zimetajwa na mwenye kitabu na ufafanuzi wake japo kwa mbalimbali kidogo kidogo ni kama tulivyotaja. Wasunanu tabi'atu lilfaraid 17 rak'atan, na sunna ambazo kwamba zinafuata fardhi ni raka 17. Hapa ametueleza au ametushiria swala ambazo kwamba zinaitwa arrawatib, ambazo ni alqabliya walba'diya. Qabliya na ba'diya zachanganywa na neno arrawatib. Zile swala ambazo kwamba waziswali kabla ya swala ya faradhi ima ni qablia, ama swala ambazo kwamba waziswali baada ya swala ya faradhi zile zinaitwa alba'diya. Hizo swala mbili zinachanganywa na neno arrawatib. Mtu akwambia wewe waswali rawatib, usishangae, mimi sijaona swala hiyo katika Uislamu. Mimi najua ishai, magharibi, sunna, lakini rawatib sijasikia. Fahamu kwamba hizo sunna unazozijua, miongoni mwa sunna kuna sunna ambazo zaitwa arrawatib. Kisha hizo rawatib zenyewe zagawanyika mara mbili, kuna arrawatib almuakkada na kuna rawatib ghairu muakkada. Kuna rawatib ambazo kwamba zimetiliwa mkazo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na kuna rawatib ambazo kwamba ni sunna vile vile, lakini hazikutiliwa mkazo kama zile zingine. Sunna ambazo kwamba ni za rawatib, hapa Abi Shujaa ametuambia ni rakaa 17. Ameanza na rakaa mbili za kabla alfajiri, kisha rakaa nne za kabla ya dhuhuri, kisha rakaa nne za baada ya dhuhuri, hizo ni 10. Kisha raka nne kabla ya alasiri na raka mbili baada ya magharibi, kisha raka tatu baada ya ishai, ambapo mbili ni baadiyatul ishai, moja ni alwitri. Taban hapo unapoangalia katika maelezo ya kitabu hiki utakuta kidogo kuna kama utofauti ambao baadhi ya wanazuoni wameeleza. Alipoanza kutueleza sunna ambazo zinafuatia rawatib au zinafuatia fardhi, hizi ni sunna za rawatib. Lakini kisha baadaye ametutajia vile vile witri ambayo ameichanganya katika rakaa ambazo ni 17, na maksudio ni swala za imma qabla imma baada ya fardhi. Faala ayati hal la mushaha fi istilah, wenyewe wanatuambia. Kwa hiyo hapa alikuwa akitueleza arrawatib kitafsil na kiufafanuzi zaidi ni kama inavyofuatia. Rawatib kuna muakkada na kuna zile ambazo kwamba ghairu muakkada, yani zilizotiliwa mkazo na zile ambazo kwamba hazikutiliwa mkazo. Tuanze kutaja zile ambazo kwamba zimesisitizwa, zimetiliwa mkazo. Lau hutaweza kuswali zote, basi uswali hizi ambazo kwamba zitatajwa usizikose. Raka mbili qabliyatu salatul fajri. Kama utakosa kuswali sunna zote, lakini raka mbili za kabla ya kuswali salatul fajri usizikose. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema rak'at al-fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka mbili ambazo kwamba ni za kabla ya salatul fajri, hizo ni bora zaidi kuliko dunia na kila kiliomo ndani ya dunia. Leo wewe wapigana tu wataka upate 10,000, wapigana tu wataka upate 100,000, wapigana tu wataka upate 1,000,000. Waona ni kitu kikubwa. Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema wewe watafuta milioni tu katika dunia. Milioni ni nini katika dunia? Ni kitu kidogo. Yaani dunia ina vitu vingi, dunia ina mali mingi, dunia kwa fikra zetu za kibinadamu ina thamani nyingi. Lakini fahamu, Mtume alayhi salatu wasallam anasema kama wataka kitu kikubwa ambacho kwamba kitakuwa ni zaidi ya dunia yote, wacha 100,000 unaoitafuta, basi raka mbili za kabla ya alfajiri ni muhimu kushinda dunia nzima na kila kiliomo ndani yake. Leo itachukuliwa dunia yote ikusanywe itiwe katika mfuko, uambiwe shika hii ni yako yote. Ni nini hii? Hii dunia yote umepewa wewe. Kisha uambiwe asubuhi inshallah kesho amka uswali raka mbili ambazo kwamba ni kabla ya salatul fajri. Achana na ule mfuko ambao kwamba umekusanya dunia yote. Chukua hizi raka mbili ambazo kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema ni bora kuliko dunia yote na kila kiliomo ndani yake, kuanzia siku iliyoumbwa mpaka siku itakayoisha. Kwa hiyo hizi ni raka mbili ambazo kwamba ni muhimu. Idhan katika rawatib ambazo kwamba zimetiliwa mkazo ni raka mbili za kabla salatul fajri, kisha raka mbili za kabla salatul dhuhri, raka mbili za kabla salatu dhuhri, kisha raka mbili za baada salatu dhuhri, kisha raka mbili za baada salati al-maghrib, kisha raka mbili za baada salati al-isha. Hizi ni 10 ambazo kwamba ni muakada. Kwa hiyo rawatib ambazo kwamba zimetiliwa mkazo ni 10: mbili kabla alfajri, mbili kabla dhuhri, mbili baada dhuhri, mbili baada almaghrib na mbili baada al-isha. Hizi ni sunna ambazo kwamba ni muhimu Muislamu takana aziende mbio na azifanyie bidii asizikose. Taib, zile ambazo kwamba hazikutiliwa mkazo zaidi nazo ni rawatib. Leo utaweza uziswali zote, lakini kama utaweza kuswali nusu, uswali zile ambazo kwamba tumezitaja mwanzo. Taibu, wataka kuzimaliza zote, ni zipi zile zingine? Raka mbili kabla dhuhuri na raka mbili baada dhuhuri na raka nne kabla al-asri na raka mbili kabla al-maghrib na raka mbili baada au kabla al-isha. Mbili ziada ya mbili za kabla dhuhuri na mbili ziada ya mbili baada dhuhuri na raka nne kabla al-asri, kisha na raka mbili kabla al-maghrib, kisha na raka mbili kabla al-isha. Hizo ni ghair muakkada. Jumla ya rawatib ni raka 22, 10 ambazo kwamba zimesisitizwa, atakikaniwa Muislamu aziache kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hakuziacha. Hizo ni 10. Kisha 12 ni zile ambazo kwamba hazikutiliwa mkazo, lakini nazo ni sunna kama zile zingine, isipokuwa zile za mwanzo daraja yake ni kubwa kuliko hizi nyingine. Ashahidi zote ni 22 ambazo kwamba 10 ni muakkada na 12 ghairu muakkada. Naam. Kisha baada ya kumaliza raka mbili ambazo kwamba ni baadiyatul isha, sasa ndio inakuja swala ya witri. Swala ya witri ukitaka utaswali raka 3, 5, 7, 9, 11 wa hakadha. Kwa hiyo kwanza tumetaja zile ambazo kwamba ni rawatib.
Rawatib ni qablia na baadia. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya swala ambazo kwamba ni swala za sunna zinazokamilisha fardhi. Wanazuoni wanasema as-sunan jawabiru lilfaraid, sunna ni zenye kutia viraka katika nuksan ambayo inapatikaniwa katika swala au katika fardhi. Unaposwali swala ya fardhi, mara nyingine kama binadamu unaweza ukapitikiwa ukapunguza kitu bila ya kujua, ikawa swala imemalizika, lakini kwa bahati mbaya kuna mahali imepungua kwa udhaifu wa kibinadamu hukuweza kujua. Kwa hiyo unaposwali swala ya sunna, inakuja ile sunna inakwenda kubandikwa pale pahali ambapo kwamba kuna nuksani katika swala ya fardhi. Kwa hiyo Muislamu atakaniwa kila namna afanye bidii na asidharau kufanya hizi swala za sunna. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishie kila la khairi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi.